Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mbunge wa Mbeya Mjini, Dr. Tulia Ackson kwa kushirikiana na benki ya CRDB wametoa shilingi milioni 30 kwa ajili ya ujenzi wa bweni la wasichana shule ya sekondari Ipinda wilaya ya Kyela mkoani Mbeya. Akikabidhi mfano wa hundi ya shilingi milioni 30, Dr. Tulia amesema lengo wasichana waweze kufanya vizuri katika masomo.
Siku ya leo tumekuja kufanya jambo ambalo Mheshimiwa mbunge ameligusia kidogo. Tumekuja tuseme kuweka alama kwa maana ya kuanzisha, maana hatutaweza kukamilisha, na nimefurahi hapa Mheshimiwa diwani yupo ambaye ni mjumbe kwenye halmashauri yetu ya Kyela, lakini pia mkurugenzi yupo, Mheshimiwa mbunge naye ni diwani na yeye yupo, na mwenyekiti ambaye ni msimamizi wa ilani ya Chama cha Mapinduzi hapa jimboni na yeye yupo. Kwa hiyo nimefurahi kuwakuta hawa wenzangu ambao naamini wataendeleza kile ambacho tutakianzisha siku ya leo. Sisi tunatamani shule za sekondari ziwe na mabweni kwanza ya watoto wa kike, alafu baadaye tujenge na watoto wa kiume pia, kwa sababu tunatamani watoto wetu wote wakae mazingira mazuri. Lakini watoto wetu wa kike wanakuwa na changamoto kubwa zaidi, hasa wakienda mwendo mrefu kutoka nyumbani. Lakini hata wale wanaoenda mwendo mfupi kidogo, watoto wetu wa kike nyumbani anakuwa na shughuli nyingi ambazo zinamtegemea kuliko mtoto wa kiume. Kwa hiyo siku ya leo hapa shule ya sekondari Ipinda tulichokuja kufanya ni kuanzisha ujenzi wa bweni la watoto wa kike. Na tunaamini watu wa Ipinda, watu wa Kyela mtaungana na sisi kwenye jambo hili, ili kwanza hilo bweni tunaloanzisha likamilike, lakini pia lisiwe tu bweni moja, lianze na la watoto wa kiume, kwa sababu naamini tutakapoweza kukamilisha bweni, wazazi tuone kwamba ukimsomesha mtoto wa kike anaweza kuja kuwa kitu chochote anachotaka chini ya jua. Hata rais wa nchi kubwa kama hii anaweza kuwa mtoto wako mwanamke. Kwa hiyo tunapozungumzia ama kusisitiza kuhusu ujenzi wa mabweni ya watoto wa kike kwenye shule zetu za sekondari, tunataka awe na mazingira sawa na ya mtoto wa kiume, kwa sababu anaporudi nyumbani, ukiwa na mtoto wa kike na wa kiume, mtoto wa kike akirudi nyumbani, sasa hivi serikali inajitahidi kweli kuleta maji karibu na nyumbani, watu wasiende kuchota mbali, lakini bado kuna changamoto. Kwa hiyo maeneo yale yenye changamoto bado watu wanaenda kuchota maji sehemu za mbali. Mtoto wa kike akifika, manake abebe ndoo akachote maji. Akifika nyumbani kakuta na nguo za kufua, na mdogo wake sijui yuko wapi akamchukue, na mwingine ambebe mgongoni ambembeleze, mwingine akaokote na kuni kabisa. Kwa hiyo inakuwa kidogo anakuwa na mtihani mkubwa kuliko mtoto wa kiume. Kwa hiyo kama akibaki shuleni mazingira yake yakawa mazuri, maana yake anaweza kufaulu vizuri, na yumkini tutapata rais mwingine mwanamke kutoka hapa Ipinda. Kwa hiyo na kwa namna hiyo hiyo, kwani Kyela hatutafurahi jamani tukipata rais kutoka Ipinda? Tutafurahi. Kwa hiyo nimesema huo uanzilishi, na siku ya leo sisi tumekuja na mchango wetu ambao tutautoa, na mkurugenzi yuko hapa. Sisi tutatoa shilingi milioni 30 kwa ajili ya kuanzisha huo Asante sana. Asante sana. Kwa hiyo tutatoa hicho kiasi cha fedha, na sisi tunapofanya hivi tunachojitahidi kufanya si kwamba tutaweza kumaliza matatizo, lakini tunachojaribu kufanya ni kuonesha kwamba sisi kama jamii tukishirikiana pamoja tunaweza. Kama hapa Mheshimiwa mbunge amesema kwamba tumevuna mpunga. Tunaamini mtu akiweza kuongeza hapa 2000 mfuko mmoja wa simenti na nini itakamilika. Alafu tukiona watoto wetu wamefanya vizuri, naamini sote tutafurahi. Na si lazima awe mtoto wako wewe ndio kafanya vizuri. Inawezekana mtoto wa kike huna, unao wa kiume. Lakini kama nilivyosema, huu ni uanzilishi, tunaanza na watoto wa kike, alafu watoto wa kiume, alafu watoto wetu wote wawe na mazingira sawa ya kusoma. Lakini sasa ukijiuliza kwamba hii shule mtoto wangu mimi hayupo ama mtoto wa nani? Jamani, mimi mwenyewe nilisomeshwa kule na watu wengine, lakini si unaniona leo niko hapa. Na sisi siku ya leo tumeleta huo mchango wetu, lakini kwa namna ya kipekee nichukue fursa hii kuwashukuru wadau wetu, kwa sababu hata sisi hizo fedha, si mnafahamu jamani, tena watu wa Kyela mnafanya kazi kwa bidii sana, si mnafahamu hela namna zinavyopatikana.
Ni ngumu sana. Kwa hiyo hata mtoto wenu sio kwamba kuna mti mahali anachuma namna. Ana wadau mbalimbali, anatoa na za kwake, lakini kwa namna ya kipekee sana niwashukuru watu wa benki ya CRDB kwa msaada wao mkubwa ambao wanatuunga mkono katika mambo mbalimbali tunayoyafanya. Lakini katika hili wameungana na sisi kwenye ujenzi wa bweni hili la watoto wa kike, na kama nilivyosema, mwongozo wa ujenzi wa mabweni milioni 30 haikamilishi bweni zima, lakini ni dhahiri sio mchango mdogo. Tunaweza kusonga nalo mpaka mahali, na sisi tukiongeza michango yetu basi litakaa vizuri. Na mimi kwa sababu nafahamu wanakuja kuja huku Kyela, basi tutajitahidi tuendelee kutafuta na wadau wengine washirikiane pamoja nasi.
Katika kuunga mkono ujenzi huo, mbunge wa Kyela Ali Jumbe Mlagila ametoa mifuko 200 ya saruji.
Mwansasu hoye! Najua watu mmeshaona tulichokuwa tunakisema. Mimi nilikuwa naficha, ila nilikuwa najua. Nilitaka atamke mwenyewe. Anachokifanya mheshimiwa hapa sio kitu kidogo. Amesema anatuwekea msingi wa kuanzisha kujenga bweni la wasichana, watoto wa kike. Nafikiri haya maneno yameeleweka vizuri sana. Nataka tu nikuhakikishie mheshimiwa, haya maneno wanaipinda wanakiela tumeyaelewa. Na ili kuwaonyesha kwamba tunaelewa, nataka nikuhakikishie siku ya kuchimba msingi kwa mara ya kwanza, hatuchimbi bila wewe kuwepo na mimi kuwepo. Hatuchimbi bila ngoma kuwepo na wanaipinda wote kuwepo hapa. Yaani msingi huo hautachimbwa. Ni lazima ngoma ziwepo, ni lazima wanaipinda wote wawepo. Lakini nataka tu niseme, bado mimi kama mtu ambaye umeniachia kazi baada ya kuweka msingi huo, nataka tu nikuhakikishie mimi pia na jopo langu tutaweka mifuko 200 hapo kwa kuanzia. Hiyo ni juu ya mchango wako.
Asante sana.
Lakini tutaendelea kutafuta wadau.
Amina.
Nataka nikuhakikishie mwaka huu hauishi, lazima watoto waingie. Na mimi huwa nawaambia watu, mimi sio mtu wa rejareja. Mimi ni mtu wa jumla jumla. Kwa hiyo nikisema kitu ninamaanisha.
Amina.
Mama, nikwambie ulichokianzisha hiki, hutajilaumu wala Tulia Trust hawatajilaumu. Tutataka tuwaonyeshe mfano. Inawezekana hii pesa ikajenga mabweni, eh?
Amina.
Tutaangalia. Mkurugenzi wangu yuko hapa, bahati nzuri hii ni timu ambayo inaelewana. Diwani wangu yuko hapa, ni timu ambayo inaelewana. Diwani viti maalum yuko pale, lakini chama pia kipo.
Amina.
Mama, hili lililolifanya halitaishia hapa. Mkuu wetu wa shule yupo.
Amina.
Tutahakikisha hii mbegu iliyopanda inaota.